Mtazamaji, bado ni mwanaripota wenu Philip na bado niko katika kijiji cha Ndalu. Bila shaka unavyoona hapa ni baadhi tu ya wananchi ambao walisema hawataki kazi, kwa sababu mtazamaji, wanapotafutiwa kazi katika mji wa Nairobi wanaenda na pia bado wanaweza kutafuta fare, wanatoroka na kurudi Ndalu.
God have mercy upon us.
Una maoni gani kuhusu hayo?
Bwana wewe, kazi ya Nairobi bwana hii ngumu. Na mimi wacha nikwambie ukweli, mimi nafanya hii kazi yangu nikae kivyangu, nifanye mashughuli zangu kwa, lakini leo hujakula lunch, maisha ni ngumu hapo Ndalu pia, lakini pia Nairobi bado maisha ni ngumu.
Mtazamaji anaweza kusema kwamba yeye hapendi kazi ya Nairobi, anasema anapenda tu kazi ya huku kwa sababu huku huwa anafanya kazi ya kuwatolea wanafunzi mimba. Na pia una maoni gani kuhusu hayo maneno?
Maneno hiyo ni vitina umesikia. Maneno
Si nimeambiwa na chief ati ya kwamba wewe unawatolea wanafunzi mimba.
sasa wacha nikwambie hiyo ni maneno na wewe ukumbavu ndio mimi sipendi.
Upumbavu gani bwana? Na nimesikia una...
Niko na njaa bana, sijakula lunch alafu unataka kuniambia nini wewe? Wewe toka hapa bana wewe.
Bwana, tafadhali usiweze kupiga wanaripota. Unaona hata ni kama kichwa chake kinataka kuruka, anataka kuwapiga wanaripota wetu wa Citizen. Tafadhali usitupige, sisi tunajaribu tu
My Lord, I
Kula
kukwambia kwamba
wonder.
lunch unataka kuniambia maneno kwenda Nairobi kurudi hapa hivi.
Eh? Eh?
mtazamaji, hata unavyomwona ni kama anataka kutoa vita. Tafadhali usitoe vita, manake utatiwa mbaroni.
Aya ya salale.
Huko kuna watu kule job tunawaamini.
Ila tu
Sio baroni kwa sababu umekuja kunichokoza kwa kazi yangu wewe. Mimi wacha nikwambie ukweli, toka hapa bana.
mtazamaji, unaona hata wakati huwa nadhani ati yako kazi yake, lakini yeye ndiye ako kwa kazi yangu. Si unaona hata niko kwa kazi yangu.
Sasa wewe kazi yako ni gani bana wewe? Wewe kazi yako inafaidisha na nini mimi?
Naona hata ameanza kuwaita mabaunsa wenzake, ndio hawa wenzao, itabidi tu tuachie.